Katika pori la asili ambalo watawala wake wanazunguka huru, mahali ambapo simulizi za maisha zinasikika. Hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa Nyerere, penye utawala wa wafalme wa nyika. Hapa simba wameweka utawala wao. Simulizi zao ndio alama ya matokeo chanya ya uhifadhi nchini Tanzania, kuanzia simba jike wazuri ambao ni kielelezo cha nguvu na umoja, hadi madume hodari wanaolinda ufalme wao kwa juhudi. Wanyama hawa wakubwa wanaishi kwa sheria zenye kushangaza. Katika ufalme huu, kila mawio huleta changamoto mpya na machweo huleta hadithi mpya za ujasiri na utulivu. Karibu katika ulimwengu ambao mngurumo wa simba unaosikika katika tambarare unatoa ishara ya heshima na utawala. Hii ni hadithi ya wanyamapori, hadithi ya wawindaji, hadithi ya simba wanaoishi na kupambana na changamoto zote ndani ya mipaka yao. Miale ya kwanza ya jua inapokatiza angani, simba wa Nyerere wanaanza siku mpya katika ufalme wao wa asili. Simba jike amelala kimya kwenye nyasi. Hapa anangoja wakati ambapo hisia zake zitamruhusu kuchukua hatua. Wanyama wengi jamii ya paka wanapendelea kuishi mmoja mmoja, lakini hii ni tofauti kwa simba. Wakiwa katika familia, wanatembea kwa kujiamini, huku wakikatiza katika nyasi na miti mirefu katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Hapa kila hatua imepigiwa hesabu. Wanyama hawa ni jasiri sana. Ujasiri unaojengwa na umoja ulio imara. Idadi ya simba katika kundi moja mara nyingi inategemea upatikanaji wa maji na chakula katika eneo husika. Kwenye kundi mara zote majike wanakuwa wengi zaidi. Kwa pamoja wanazunguka huku na huko ndani ya mipaka yao ambayo inaweza kuwa na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 20 hadi 400. Macho yao yapo kazini kuona mawindo na vitisho vinavyoweza kutokea.
Kwa mbali, kundi la swala, pala na pundamilia wanaendelea na maisha bila kujua hatari iliyopo mita chache mbele yao. Simba jike, wawindaji wakuu, pengine wanaweza kutumia fursa. Kwa maisha ya porini, huu ni wakati hatari sana. Mwindaji au anayewindwa, mmoja lazima aibuke mshindi. Kundi lingine leo lilikuwa na bahati. Pundamilia aliyewindwa na kufichwa kwenye kichaka kidogo atatumika kama chakula cha familia kwa mchana huu. Kichaka hiki si tu kimewafaa kuhifadhi kitoweo chao, lakini pia huficha watoto wao wadogo. Lakini katika familia, dume na jike huwa na majukumu tofauti. Hivyo muda wa kula nao unafuata utaratibu maalum. Dume, kiongozi, huwa wa kwanza kusogelea eneo la tukio. Taya zake ngumu zenye meno makali zinatumika kurarua mzoga. Ulimi wake pia unaweza kukwangua nyama kutoka kwenye mifupa.
Dume akiridhika anatoka na kutafuta sehemu nzuri kupumzika na kuendelea na ulinzi wa familia. Kisha majike wanafuata. Baadaye watoto wanaruhusiwa kula. Sasa wanaweza kufikia nyama laini zenye virutubisho vya kutosha. Majike lazima wahakikishe watoto wadogo wanapewa nafasi ya kula. Vijana wakijaribu kuvuka mipaka, basi lazima warudishwe kwenye mstari. Ni tukio linaloakisi nguvu na nidhamu, wakati ambapo ujasiri na heshima vinakutana. Baada ya chakula, simba wanaweza kutumia hata siku nzima kutulia tu, huku chakula kikiendelea kumeng'enywa. Huu ni wakati wa kuonesha upendo kwa wanafamilia wengine. Zoezi la kunyonyesha nalo linaendelea. Chini ya umri wa miezi 6, watoto wanategemea maziwa ya mama pekee. Baada ya hapo wanaweza kula nyama pia. Wakati watoto wanapoendelea kunyonya, ndivyo uhusiano kati yao na mama unavyozidi kuwa imara zaidi. Huu ni ukumbusho wa ulinzi katika ardhi hii iliyojaa hatari.
Lakini pori linabadilika kila wakati. Kesho italeta changamoto mpya, uwindaji mpya na vita vipya. Ndani ya hifadhi ya Taifa Nyerere, simba wanabaki kuwa wanyama imara, wenye nguvu na shujaa siku zote. Nchini Tanzania wapo simba wanaopatikana kwa wingi kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Urithi wao umehifadhiwa. Huu ndio ufalme wao, huu ndio ulimwengu wao. Na hapa ndipo simulizi za pori zinaendelea, siku baada ya usiku. Tumerithishwa, tuwarithishe.